Kwa hivyo leo tunaangalia kuandika na tunaangalia insha ya masimulizi. Nataka usikize insha hii kwa makini. Sikiliza. Hapo zamani za kale, katika nchi ya Faraway kulikuwa na mji mdogo uliokuwa umefichwa katika bonde lenye milima mikubwa. Mji huo ulijulikana kwa jina la kijiji cha Amani. Wakazi wake walikuwa watu wema na wenye moyo wa kujali. Walijenga nyumba zao kwa mikono yao wenyewe na kufanya kazi kwa bidii kulisha familia zao. Lakini kijiji cha Amani kilikuwa na siri kubwa ambayo haikujulikana na wengi. Katikati ya mji kulikuwa na maji machafu yaliyokuwa yakitiririka kutoka milima ya jirani. Maji hayo yalikuwa na sumu na yalifanya mimea kukauka na wanyama kufa. Lakini hakuna mtu aliyejua chanzo cha maji hayo. Mmoja wa wakazi wa kijiji cha Amani alikuwa mvulana mdogo aitwaye Juma. Juma alikuwa na ujasiri na shauku ya kutatua siri hiyo. Alikuwa na imani kwamba alikuwa na jukumu la kulinda kijiji chake na kuondoa uovu huo. Siku moja, Juma aliamua kufuata mkondo wa maji hadi chanzo chake. Alipitia milima na misitu, akivuka vijito na kuvuka mabonde. Baada ya safari ndefu, alifika kwenye pango lenye giza kubwa. Umetoka wapi? Unaona tunaendelea sisi na wewe unatuharibia. Keti. Siku moja Juma aliamua kufuata mkondo wa maji hadi chanzo chake. Alipitia milima na misitu, akivuka vijito na kuvuka mabonde. Baada ya safari ndefu, alifika kwenye pango lenye giza kubwa. Akiwa na mshumaa mkononi, alijisongeza ndani ya pango hilo. Ndani ya pango, Juma alikuta chanzo cha maji machafu. Ilikuwa chemichemi iliyofunikwa na jiwe kubwa. Juma alihisi kuwa alikuwa amegundua siri ya maji machafu. Alijua kuwa ili kurejesha amani katika kijiji cha Amani, lazima aondoe jiwe hilo. Kwa nguvu zake zote, Juma alihamisha jiwe kubwa na mara moja maji safi yalianza kutirika kutoka chemichemi. Mto ulipata uhai mpya na mimea ilianza kuchanua tena. Wakazi wa kijiji cha Amani walishangaa na kushukuru kwa ujasiri wa Juma na jitihada zake za kuwakomboa kutoka katika janga la maji machafu. Kutoka siku hiyo, Juma alikuwa shujaa wa kijiji cha Amani. Watu walimheshimu na kumwabudu kwa ujasiri wake na moyo wake wa kujitolea. Kijiji kilikuwa na amani na furaha tena, na Juma alikuwa kumbukumbu ya moyo wa kusaidia na kusimamia ukweli katika nyoyo za watu. Hadithi ya ujasiri wa Juma ilienea kote, ikiwapa watu tumaini na hamasa ya kufanya mema katika maisha. Si umesikia hiyo insha ni nzuri? Umesikiliza vizuri, ni ya masimulizi. Na kwa nini tunasema insha ya masimulizi? Insha ya masimulizi ukiletewa unapaswa kusimulia nini? Kisa. Na wakati unasimulia kisa, lazima kisa hiki mada yake iwe ni mada ya kufanya nini? Ya kusisimua. Yaani inaamsha zile hisia, inafurahisha zile hisia, inaamsha, inakusisimua, inakufurahisha pia. Na katika insha hii, kwa hivyo lazima mada yake iwe inafanya nini? Inasisimua. Ndio maana kisa hiki ambacho unasimulia lazima kiwe cha kufanya nini? Cha kusimulia, na kinatokana na ile mada unazungumzia. Pili, lazima mawazo yako yatiririke, yaani yafuatane ifaavyo. Na mwisho lazima utumie msamiati. Msamiati ni jumla ya maneno ambayo unajua wenye mnato, yaani unavutia. Sasa muhimu sana.
Na wakati unaandika kisa kama hicho nimekusomea, nataka wakati wote kabla hujaanza kuandika unaandika wahusika wako, unawaorodhesha. Na Jumatatu nikija nitakuja na majina ya wahusika wa Kiswahili. Na unakuwa pia na mandhari. Mandhari ni sehemu ambazo utazungumzia kwenye insha, utazungumzia sehemu zipi. Pia wahusika, mandhari ambayo ni mahali ambapo utazungumzia mahali, utataja sehemu zipi. Kisha unakuwa na tulisema maudhui. Na maudhui yanatokana na nini? Ni mambo muhimu ambayo unazungumzia yanatokana na ile mada yako. Kuanza sasa kuendelea, kwa sababu nimeona unaniandikia majina ambayo sitaki. Utakuwa unazungumzia wahusika kama kuna Amani, mhusika mwingine Zuhura, Zuri, Zuleha, unaweza kuwa na Malimu, majina ambayo ni ya Kiswahili. Sehemu ambazo utazungumzia, sehemu unazungumzia wapi? Kaloleni. Sehemu ambazo unaweza kuzungumzia Katani, Masaku. Aha. Sehemu unazitaja hivyo, si ndio? Sasa maudhui yale unazungumzia yanalingana na kile unazungumzia. Kwa hivyo wakati wote ukiandika uhusika wako pale kando, wakati unaanza kusema kulikuwa na mhusika mmoja, unachukua jina moja pale. Si anaitwa nani? Alafu alikuwa na rafiki yake, si unampa jina. Sasa una majina pale, una mandhari pale na maudhui. Kwa hivyo unapaswa kusimulia kisa ambacho kinafurahisha kama hicho. Wacha nikupe mfano wa pili, sikiliza insha nyingine ya masimulizi. Na mada ni safari ya kusisimua. Kumbuka lazima uwe na anwani. Na anwani lazima uandike kwa herufi kubwa na upigie nini? Ilikuwa asubuhi ya baridi huko Machi, wakati Jane aliposimama mbele ya lango kuu la jiji la Mali. Akiwa na begi lake refu la kusafiri, moyo wake ulipiga kwa kasi kutokana na msisimko. Hii ilikuwa safari yake ya kwanza ya kujitegemea, na alikuwa na tamaa ya kugundua utajiri wa kitamaduni na kihistoria wa eneo hilo. Baada ya kuanza safari yake, Jane alikutana na wataalamu wa utamaduni wanaofanya utafiti kuhusu tamaduni na mila za Mali. Walimweleza kuhusu historia ya ajabu ya eneo hilo, sanaa ya kuvutia na mila inayofuatwa na watu wa Mali. Jane alijiunga nao na akashiriki katika shughuli za utafiti, akijifunza jinsi tamaduni inavyoathiri maisha ya watu na jinsi inavyohifadhiwa. Wakati wa safari yake, Jane pia alikutana na wenyeji wanaoishi katika vijiji vya Mali. Walimkaribisha kwa mikono miwili na kumwonyesha ukarimu wao. Jane aligundua jinsi jamii hii ilivyojenga umoja na mshikamano licha ya changamoto za maisha wanazokabiliana nazo. Alikuwa na fursa ya kujifunza jinsi ya kufuma vikapu vya kipekee na kucheza ngoma za jadi. Hata hivyo, Jane alipitia changamoto nyingi. Alikabiliwa na vikwazo vya lugha na kujifunza jinsi ya kuwasiliana na wenyeji kwa lugha ya Mali. Pia alikabiliana tofauti za kitamaduni na matatizo ya kujitambua katika mazingira yasiyofamiliarika, yasiyojulikana. Lakini kwa kujiamini na hamu yake ya kujifunza, Jane aliendelea na safari yake. Siku moja alikutana na kijana mdogo ambaye alikuwa na kipaji cha uchoraji wa kuvutia. Jane aligundua kuwa uwezo huu ulikuwa adimu na muhimu sana kwa utamaduni wa Mali. Alikuwa na hamu ya kumsaidia kijana huyo kuendeleza vipaji vyake na kuhakikisha kuwa sanaa hiyo inathaminiwa. Jane aliamua kuanzisha mradi wa kukuza sanaa ya vijana katika jamii hiyo kwa kushirikiana na wataalamu na wafadhili.
Alipokamilisha safari yake, Jane alirudi nyumbani akiwa amejaa furaha na mafanikio. Alikuwa amejifunza mengi kuhusu utajiri wa kitamaduni na umuhimu wa kuhifadhi tamaduni za eneo hilo. Uzoefu wake katika Mali ulimbadilisha kuwa mtu mwenye ufahamu zaidi na mwenye shauku ya kueneza maarifa haya kwa ulimwengu. Katika miaka iliyofuata, Jane aliendelea kuwa mwanaharakati wa utamaduni na aliendelea kuhamasisha watu kudhamini na kuhifadhi tamaduni za kipekee. Alifanya kazi na mashirika ya kitamaduni na taasisi za elimu kukuza ufahamu na kusaidia miradi ya kuhifadhi tamaduni za eneo hilo. Mwishowe, baada ya kufanya kazi kwa bidii, Jane alifanikiwa na kuendeleza vipaji vya vijana na kuongeza fahari ya utamaduni wa Mali. Alikuwa na furaha na shukran kwa uzoefu wake katika nchi hii ya kipekee. Hadithi yake ya safari ya kusisimua katika Mali ilienea kote duniani, ikitoa msukumo kwa watu wengine kufuata nyayo zake na kugundua utajiri wa kitamaduni katika maeneo tofauti duniani kote. Jane alipokea mialiko mingi kuhutubia na kushiriki katika hafla za kimataifa ambapo aliweza kushiriki maarifa yake na kusaidia kuimarisha uelewa na uhifadhi tamaduni za kipekee za watu. Si unaona inasisimua? Lakini ukiandika pale unaandika Jane. Kwa hivyo sasa nataka uniandikie insha ya masimulizi kwenye kitabu chako kuhusu kasisi aliyestaajabisha. Tuko ukurasa 94. Fungua hapo.